Kwa game ambayo tumecheza leo, Yanga walistahili kupata alama tatu. Well, twende tuwapongeze, lakini nasema ligi bado inaendelea. Tunaenda kujipanga na mchezo mwingine ili kuhakikisha tunaendelea kupata alama. Kwenye ligi kupo kupoteza, kudraw, pia kupata alama tatu. Leo tumecheza na Yanga, tumepoteza, tunakubali, tunaenda kujipanga kwa ajili ya mchezo mwingine tuweze kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Timu almost imecheza vizuri, lakini makosa tumefanya kama timu wote, haikuwa upande wa striking kwa sababu hata defense imeenda imeruhusu magoli. Kwa hiyo kucheza juu, kutokuona mipira ina penetrate na kwenda juu zaidi, nafikiri defense ya Yanga ilikuwa more aggressive, wamecheza vizuri, ndio maana nimetangulia kusema wamestahili kupata alama tatu. Tumecheza na Yanga almost mpaka dakika 35, naenda tunaruhusu goli la kwanza. Ukicheza timu na experience kama hizi, usipende kuruhusu goli mapema, kwa sababu ukiwaruhusu hata goli moja wakipata, kawaida inawajenga confidence zaidi. Kabla hawajapata goli, unaona confidence yao haikuwa nzuri, walikuwa wanalazimisha. Kwa hiyo wamelazimisha, dakika 35 wamefanikiwa kupata goli la kwanza, imewapa wameweza kufungua game na kuweza kupata alama tatu. Ambao wameanza Charles pamoja na Balama, wote walikuwa wanacheza vizuri. Shida imekuja Charles ameshapata yellow card, kwa hiyo tumemtoa kwa ajili ya tahadhari. Balama amepata shida kidogo, najua mchezo wa mpira ipo katika kugongana, amepata shida kidogo, tumeona tumpumzishe kwa tahadhari zaidi, lakini wengine wameingia nao wameenda kucheza. Ilikuwa tatizo la timu nzima, kwa hiyo tunaenda kuplan, kuangalia mistake ambayo tumeweza kuzifanya, tusawazishe timu nzima. Hatuwezi kusawazisha makosa kwa upande wa defense kwa sababu hata striking hazikuweza kuingiza goli. Kwa hiyo matatizo ni ya timu nzima, tutaenda kuangalia wapi tumeteleza ili kusawazisha next time yasitokee shida ambayo imetokea leo.